Siku chache tu baada ya Rais William Ruto kutangaza kuvunjwa kwa kitengo cha huduma maalum katika idara ya upelelezi wa jinai ambacho kilitumika katika mauaji ya Wakenya, familia za waathiriwa zimejitokeza.
Vijana wetu wa Kenya tuwatetee.
Licha ya kuwa hatua hiyo inatoa afueni kwa wengi, wanaharakati pamoja na waathiriwa wanasema hatua zaidi zinapaswa kuchukuliwa ili kuhakikisha kuwa haki inapatikana. Wanataka maafisa wa polisi wanaodaiwa kuhusika wakamatwe na kufunguliwa mashtaka kotini, kinyume na inavyoshuhudiwa kwa sasa ambapo maafisa hao wanahamishwa kutoka kituo kimoja hadi kingine.
We want them to be brought to justice so that ikuwe funzo kwa mapolisi wengine.
We want the immediate establishment of a commission of inquiry so that we can confirm the total number of victims of this unit.
Huyu ni Sara Wangare kutoka eneo la Mathare. Anadai kuwa mwanawe wa umri wa miaka 19 aliuawa na polisi mwaka 2019.
Wakati nilikimbia Pangani walikuwa wameandika ameuliwa na shot nini, wamemuua bunduki na alikuwa amepigwa 10 bullets.
Wangare anasisitiza madai dhidi ya mwanawe yakiwemo uhalifu sugu hayana ukweli. Sasa anamtaka Rais William Ruto kushurutisha idara husika kuangazia upya kesi yake.
Waliniambia alikuwa wanted na alikuwa 5 gangster na 3 escaped na founding with a shotgun gun. Mimi nilishtuka sana sababu mtoto wangu angekuwa na bunduki.
Monica Nduku ana maelezo sawa na ya Sara. Monica anasema kuwa mjukuu wake wa miaka 18 aliuawa mikononi mwa polisi.
Nikaambiwa Saimo ameuliwa na wewe unakaa kwa nyumba. Nikamuuliza saa hii ametoka hapa ameuliwa. Kwanza nikauliza ni nini, nilianguka.
Hata hivyo, waziri mteule wa usalama wa ndani Kithure Kindiki hii leo amezipa matumaini familia hizo wakati alipohojiwa na kamati ya uteuzi ya bunge.
So law-abiding citizens don't have anything to fear. There will be no extrajudicial killings.
Kulingana na takwimu kutoka kwa shirika la Haki Afrika, kuna jumla ya mauaji 639 ya kiholela yaliyotekelezwa katika muda wa miaka 4 iliyopita. Ndivyo vilio na uchungu kutoka kwa wahasiriwa ambao wamepoteza wana wao ama hata familia zao mikononi mwa watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi. Na sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kuchukua hatua dhidi ya maafisa wanaodaiwa kutekeleza unyanyasaji huo na hata mauaji. Nikiripotia K24 saa 1, jina langu ni Busara na Aman.